Sasa mimi leo kupitia halmashauri ya Longido, mkuu wa wilaya ya Longido, nawatangazia rasmi wananchi wote walioko kwenye maeneo niliyoyataja ya utawala wapate fursa ya kutembelea kwenye kata zetu. Tunao maafisa maendeleo wa kata kwenye maeneo hayo na tunao watendaji wa kata na vijiji kadiri ambavyo watabadilishana kwenye maeneo hayo, ili waende wapate nafasi ya kupewa elimu na masharti na mwongozo wa namna ya upatikanaji wa mikopo hiyo, ili muda unapokuwa tayari mara baada ya kufikisha vigezo wapate nafasi ya kupewa fedha hizo, ili na wao wawe miongoni mwa watu watakaojikwamua kiuchumi. Na sisi tumejipanga zaidi. Halmashauri ya Longido tumetenga milioni 450 kwa ajili ya kuwakopesha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, yaani asilimia 10 ya mapato yetu ya halmashauri.
Sasa rai yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu umeshasemea hili jambo vizuri na sina jipya kubwa la kuongeza, ni kusisitiza umuhimu wa kikundi kupewa hizi fedha. Lazima kwanza wao wamepata mafunzo, kwa sababu moja ya makosa ambayo tumefanya kule nyuma na hatutaki kurudia ni watu tu wakishasajili kikundi, wameshabuni kwamba watafanya mradi fulani, wakiomba fedha tunawapa. Hatukuangalia kwamba je, huu mradi uko viable, ukipewa fedha utakuwa na tija, utaweza kuwainua wale na bado wakarudisha ile fedha na wakawa wamejitegemeza kwa kiasi fulani. Sasa kwa sababu afisa maendeleo tuko naye hapa, safari hii mama ukomae. Wakishaleta maombi, fuatilia, utoe mafunzo, uangalie viability ya ule mradi. Ukiona kwamba wanakopesheka, hizi fedha zitaenda kuwainua na zinatija. Maana kuna wengine wanachukua kwa ile hofu tu na kutaka uaminifu apewe tena, wanarudisha yote, alafu anabakia tena back to square one, zero kabisa. Kwa hiyo ina maana wakipewa tena ndio wanaanza tena. Sasa safari hii tutoke mahali tena tuwe na mfumo wa kuaudit kwamba ndani ya huo muda waliopewa huu mkopo wamezalisha nini, wamepata faida kiasi gani, na leo wakirudisha wao watabakiwa na nini.
Ni kweli leo tumefanya uzinduzi rasmi kwamba tuwatangazia umma urejeshwaji wa mikopo hiyo, na tunaanza mchakato sasa wa kutoa mafunzo kwa zile kamati za ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kuvijengea uwezo vikundi vile ambavyo vinatarajia kukopa. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Longido kwamba wanaposikia tangazo hili wataenda kwenye ofisi za kata kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi ya kwamba ni nini wanapaswa kufanya na ni vigezo gani vinatakiwa kuangaliwa ili waweze kupata mikopo hii. Kwa hiyo kuanzia kesho tutatoa elimu kwa kamati za kata zote, na baada ya hapo watarudi kwa ajili ya kwenda kuviwezesha vikundi kuweza kujisajili na kuomba mkopo kwa kutumia mifumo wa kawaida tuliokuwa tumeuzoea. Lakini nishukuru sana serikali kwa kukubali kubadilisha na kupitia kanuni ambazo tulikuwa tunazitumia kwa kuongeza kipengele kile cha umri kwa vijana ambayo mwanzoni ilikuwa ni miaka 14 mpaka 35, ambapo kwa sasa imefikishwa mpaka miaka 45. Hii lilikuwa ni lalamiko kubwa kwa vijana, kwa maana kwamba vijana wa miaka 35 wengi walikuwa bado hawajakuwa na mawazo makubwa ya nini wanataka kufanya.